Wakurugenzi na wengine ambao wanahusika na maendeleo ya maji. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tutumie kikao hiki kwa wawazi tunapojadili, tuhakikishe yale ambayo tunataka kuyatekeleza, yale ambayo tunakubaliana, basi tunayatekeleza ili kufikia malengo ambayo rais wetu anayataka. Lakini la pili, niwakumbushe tu kwamba mwaka jana bajeti yetu ya maji kwa maana ya financial year ya 2020 kwenda 2021, bajeti yetu ya maji ilikuwa ni bilioni 9. Ni bilioni 9. Na ndio yale mafanikio ambayo meneja ameyasema kwamba tulikuwa na upatikanaji wa maji vijijini asilimia 69. Kwa hiyo kwa kipindi kile tumeongeza kwa asilimia 3. Kwa hiyo sasa tuko kwenye asilimia 72. Bado tuko chini. Na kwa mijini hasa manispaa bado upatikanaji wa maji umekuwa ni changamoto kubwa. Mwaka jana nilifanya ziara na tulibaini kwamba kulikuwa na kwanza upotevu wa maji kwa maana ya miundombinu. Miundombinu mingi iliyoko manispaa imeharibika, kwa hiyo inavujisha maji kwa wingi. Lakini la pili, tuliona kwamba kuna bwawa letu la Mindu tayari limejaa tope kwa kiwango kikubwa, na wakati mwingine kuna watu wanafanya shughuli za kibinadamu kwenye yale maeneo. Lakini la tatu, tulibaini kwamba kwenye vyanzo vyetu vya maji wako watu wanafanya shughuli za kibinadamu na wengine wanatengeneza mifereji isiyokuwa rasmi na isiyopata vibali kutoka kwa watu wetu